Mungu kabla hujaingia katika mateso hayo. Haleluya! Kabla hujaenda kwa waganga, kabla hujaumiza biashara zako unazipeleka we mwenyewe kwenda kwa waganga.
Amina.
Utoke kwa waganga, rudi kwa Mungu.
Amen.
Hii ndiyo nafasi yako. Njoo usiwe na aibu. Njoo mchungaji akuombea kwake mkono, njoo mkono.
Hakuna nafasi nyingine. Amen. Amen.
Leo shida ziondoke, uende kulala vizuri. Unalala usiku unapelekwa makaburini, unalala unachukuliwa na wachawi. Huyo unayecheka naye ndiyo mchawi wa kwanza, ndiyo mchawi wako, ambao maana Yesu anasema adui yako, yani rafiki yako ndiye adui wako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Njoo jikabidhi leo, njoo mpokee Yesu hapa. Njoo mwambie Yesu, ninalazwa pabaya, ninalala nakimbizwa na nyoka, ninakimbizwa na vitu, ninataka kupigwa, ninataka kuanguka juu ya milima kufa, ninaanguka kwenye mabonde, ninazitukia yani nikiwa ninalishwa nyama, ninalishwa vitu.
Amen. Amina.
Njoo, njoo okolewe mpendwa, njoo lisikilize neno. Umelisikiliza leo, kama umesikia kweli, njoo mpokee Yesu. Njoo mpokee Yesu, maana Yesu anasema atakayenionea aibu mbele ya watu, nami nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu.
Amen.
Usione aibu. Mwambie mama akaa hapa, mwambie akae hapo asiondoke, nimalize nije niombe.
Nakaribishwa jamani.
Haleluya!
Huwezi kujua kesho yako.
Karibu ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Njoo umwambie Yesu, nimechoka, nimechoka na dunia hii. Nimeanza nikiwa na mwezi mmoja siku moja, mpaka sasa hivi nimefika katika umri wangu, maisha yabadilike, shida zibadilike. Leo ninataka niwaambie, leo ngoja niwaambie, hata wote wafanya biashara waringe, lakini biashara zao ziko tabani.
Amen. Amen. Amen.
Wachawi wameshaziroga biashara zao.
Amen.
Senta hii haitaendelea, muje mpokee Yesu.
Amina.
Senta hii wanairoga, ingekuwa ni senta kubwa, ingekuwa ni mji mkubwa, lakini wanawaroga.
Amen.
Wafugaji, njoo mpate maombi hapa, njoo mjikabidhi maisha yenu kwa Yesu.
Amen.
Mnafuga lakini hakuna mnachokizalisha, ni shida tupu zinazoendelea. Njoo mjikabidhi kwa Yesu, maisha yenu yabadilike.
Amina.
Wewe unaitaka maisha mazuri, njoo upate maisha mazuri, uishi vizuri, acha kuishi kama mtu wa sarasara, maana shetani ni wa sarasara, lakini ukiishi kwa Yesu wewe hutajua shida.
Karibuni. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Huu ndio muda wako na saa ya kumpokea Yesu.
Tunawakaribisha watu wa kila namna.
Endelea kukaribisha mtumishi.
Tunawakaribisha watu wa kila namna, watu wa dini zote, wazee wa mila na desturi. Wewe uwe mchawi, uwe mganga, uwe mzinifu, uwe mtukanaji, karibu, unakaribishwa. Huwezi jua kesho yako. Haleluya.
Amen.
Huwezi jua kesho yako. Huwezi jua labda kesho kama utaamka au la, utaelekea wapi? Amen. Utaelekea wapi utakapotoka kwenye huo mwili? Utaelekea wapi? Usipokuja kutubia huo uchawi wako utaelekea wapi? Usipokuja kutubia huo ulevi wako utaelekea wapi? Usipokuja kutubia huo uganga wako, umetoa kafara. Umetoa kafara kizazi chako. Umetoa kafara watoto wako wasiolewe. Usipokuja kutubia huo uchawi wako utaelekea wapi? Ole wako mwanadamu. Muda bado upo. Tunawakaribisha watu wa dini zote, wazee wa mila na desturi, karibuni sana.
Ile laana inatokana na mababu na mabibi. Kama wewe ni mvutaji wa bangi, unarisi kwa mababu huku. Haleluya! Kama ni mlevi, unarisi. Usikubali kuishi katika mateso. Hiyo laana inavunjika, unakuwa huru. Njoo Mungu akusaidie, njoo Yesu akuokoe.
Na Mungu awabariki kwa sasa hivi.
Omba baba.
Fikiria ufanye maamuzi. Hata kesho pia tutarudi jamani, mnakaribishwa.
Hajamuona Yesu anasema.
Haleluya! Kesho tunatangaza magonjwa mazito, mashida mbalimbali, ndoa zilizovunjika. Kesho muhudhurie hapa, tukutane hapa, muondolewe.